Wanasema Waarabu, kisichodirikiwa chote hakiachi chote. Kwa uchache huo huo tuweze kuondoka na faida. Tumeishia katika kanuni za kuamrisha mema na kukataza mabaya, kanuni ambazo zipo katika kutubu ambazo ni mu'tamada, ni vitabu ambavyo vinategemewa, vitabu wa mashekhe ambao hawa watu walioanzisha hizi habari wanawakubali, na asilimia kubwa ya maraji ambazo nimetembea nazo au nitatembea nazo ni maraji ya vitabu hivi hivi ambavyo vinakubaliwa, ili kuweza kuufahamisha umma juu ya uzushi na uongo ambao hatujui nyuma yake hasa nini ambacho kinakusudiwa katika hizi harakati. Ndugu zangu, lazima ujue jema ambalo unalotaka kuamrisha kwamba kweli ni jema, na mema ni yale yote ambayo sheria inayakubali. Almaruf ni mambo yanayofahamika, hata akili pia inakubali kwamba hili ni jema. Unapoamua kuwaita watu katika jema, kuwalingania watu katika jema, kuwaamrisha watu kufanya jema, hilo jema lazima ulijue. Upande wa pili, unaponyanyua kinywa chako ukataka kuamrisha ubaya, ubaya pia una kanuni zake katika kuondoshwa. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba huu ni ubaya, kwamba hili ambalo nalikataza, nakataza jambo baya. Nina kitabu hapa ambacho kimeshereheshwa na Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, anasema wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, an-nahyu 'anil munkar kadhalika la budda fihi min shuruti. Kukataza mabaya lazima ndani yake kuambatane na masharti yafuatayo. Ashartu al-awwal, sharti ya kwanza ya kukataza baya, antalama, ni wewe ambaye unakataza hilo baya, kwanza uwe na elimu ya kutosha kwamba hili ni jambo baya, nakataza jambo baya. Tena uwe na elimu ya kutosha kwamba hili ni jambo baya bidalili shar'i, kwa dalili ya kisheria. Akaendelea shekhe anasema, la bidhauq, sio kwa ajili ya mwonjo. Yani usikataze ubaya kwa sababu wewe umekionja kitu hakijakupendeza. Mfano, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akiwa Madina, siku moja katika mlo fulani aliletwa kenge shekhe. Masahaba ndani ya mji wa Madina wenyewe washazoea kutafuna kenge atabu. Baadhi wanawachuoni wanawatofautisha, kuna kenge anaishi nchi kavu na kenge wa majini, lakini dalili imekuja kenge kenge tu. Kama we unaona anakupendeza, mmemene tu. Kama ndugu zangu anasema cha umbele mnyongo cha kumemena, unaweza kummemena tu. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu atukubali. Kaletwa kenge katika mlo wa mtume wetu Muhammad. Masahaba wamekuja na kenge, washambanika tayari, yuko pale. Mtume akauliza, huyu ni nani? Wakamwambia huyo kenge huyo. Kenge? Akasema huyu kule kwetu hata hatujamzoea huyu. Omar akamuuliza fasta, aharamu no? Huyu ni haramu? Ni haramu ya Rasulullah? Akamwambia hapana, sio haramu, ila kule kwetu tu hatujazoea kula vitu kama hivi. Sasa ingekuwa mimi na wewe maeneo kama haya, ungetaka kumuharamisha kenge kwa sababu tu wewe ya kupendeza. Unapoamua kukataza ubaya, usikataze bidhau, kwa muonjo Umeionja pilipili na kuwasha macho yanatoka machozi, haramu, haifai. Ndugu zangu, wazee wa fikra, kanzu zetu mnazielewa wenyewe, au sio? Zile sagula sagula 5,000 5,000 7,000 tunavaa, hatuna shida. Lakini kuna watu wanavaa kanzu za 50,000 60,000. Wewe kwa kuwa una hela kununua kanzu ile ya bei ile, unataka kuiharamisha kanzu. Sema haifai kabisa kanzu design ile, kujionaona. Hapana shekhe. Usiharamishe kitu, usikataze kitu bidhauk, kwa muonjo. Lakini pia wala bilada, wala kwa kawaida kama alivyosema Mtume, wala bilghira, wala kwa wivu, yani kwa wivu, kwa maana kwa chuki binafsi uliyokuwa nayo. Una jambo mwenyewe unalo, unachukia tu, yani upendi tu. Kuna watu hii dawa hawaipendi tu, yani wana allergy nayo, wakisikia hivyo wanajisikia vibaya. Sasa usije ukahukumu kwamba huu ni munkar kwa sababu bilghira, kwa wivu. Na wallahi ndugu zangu, watu wana wivu na hatujui nyuma ya wivu huu kuna nini, ni wao au ni nani hasa. Wakati mmoja Al-Allama Sheikh Ibn Baz rahimahullah aliulizwa kuhusiana na hii kazi, lakini mara ya kwanza namna alivyoulizwa na namna alivyojibu ni tofauti na alivyokuja kuulizwa kwa mara ya pili na namna alivyojibu. Katika fatawa za Samahatu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz katika kutahadharisha kutokana na jamaatu tabligh, aliulizwa Sheikh an jamaati tabligh, faqala sailu, akasema muulizaji, sikilizeni vizuri, naisoma hii fatwa alafu uone kwamba unaweza ukawa unakataza jambo kwa sababu tu ya chuki binafsi ambazo uko nazo. Anaulizwa muulizaji, anauliza, sikiliza namna muulizaji anavyouliza hili swali. Anasema nasma'u, tunasikia. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Fatwa inaanza namna hiyo, mtu anauliza swali kwa shekhe. Nasma'u, tunasikia, ya samahata sheikh an jamaati tablighi wama taqumu bihi min da'wa fahal tansahuni bil inkhirati fi hadhihi aljamaa, je, unanipa ushauri shekhe, unatunasi, tunasikia kuhusiana na ili kundi la tablighi, wama taqumu bihi min dawa, na yale ambayo wanayasimamia katika kazi yao ya dawa. Fahal tansahuni bil inkhirat fi hadhihi aljamaa, je, unaninasihi, unanipa nasaha niungane na ili kundi? Wa arju tawjihi wa nushi wa adhama Allahu thawabak, na kuomba shekhe, na kuomba mwongozo wako. Muulizaji anasema nasikia au tunasikia kuhusu kundi la tablighi na yale ambayo wanayasimamia katika kazi yao ya dawa. Unanishauri shekhe nijiunge na hilo kundi, niende kundini au unaniambiaje shekhe? Shekhe akasema faajaba sheikhu biqaulihi kullu man daa ila Allahi fahuwa muballigh, kila anayelingania watu kwa Allah huyo ni muballigh. Balighu anni walau aya, Mtume anasema nifikishieni kutoka kwangu japo aya moja. Lakini jamaatu tabligh almaarufa alhindia, lakini hili kundi la tablighi ambalo linajulikana la Kihindi hili, indahum khurafati, wana wao mambo ya kikhurafi, wa indahum ba'dhu albid'i, na wana wao mambo ya bid'a, baadhi ya mambo ya bid'a, washirkiyati, na mambo ya kishirikina. Fala yajuzu alkhuruju ma'o, haifai kwenda nao, haifai kutoka nao, ila insanun. Sikilizeni fatawa ya Sheikh, isipokuwa binadamu au mtu ambaye indahu ilmun, ana yeye elimu, haifai kutoka nao ila Atoke mtu mwenye elimu aende nao, liyunkira alayhim, ili awakataze yale mabaya watakayokuwa wakiyafanya. Sikilizeni vizuri, liyunkira alayhim, ili awakataze yale mabaya watakayokuwa wakiyafanya. Wayuallimuhu, na akawaelimishe akawasomeshe huko kundini, aende akawasomeshe. Naam, akawasomeshe. Ama idha kharaja yutabi'uhum, la, lakini kutoka tu kuwafatafata, hapana, hapana. Hii fatawa inaendelea, lakini muulizaji namna alivyouliza na shekhe namna anavyotoa majibu, fatawa kama hiyo ilikuja tena kutolewa kwa mara nyingine. Muulizaji kasikia, muulizaji wa mara ya pili amekuja anamwambia shekhe, hivi kutoka na ile kundi la tablighi pamoja na waliokuwa nayo katika mambo ya kishirikina, pamoja na yale waliokuwa nayo katika mambo ya kishirikina. Hivi mfano jamani, mtu anakuja anakwambia kwamba bana, kula mchana wa Ramadhani, mtu akila mchana wa Ramadhani anapata dhambi, apate dhambi? Jamani, unasemaje hapo? Unasemaje? Unajua kama una mtu anakula mchana katika mwezi wa Ramadhani, lakini maskini ya Mungu hajui kwamba yule mtu pengine mgonjwa, hajui kwamba yule mtu pengine ni msafiri, anayo ruksa ya kisheria. Shekhe akitoka hapa, huyu bwana akitoka hapa anakwenda kumtangazia yule afai, yule mtu mbaya, nimemwona anakula mchana wa Ramadhani, na shekhe amesema atakayekula mchana wa Ramadhani huyo anapata dhambi, ni mtu mbaya, afai. Hivi kwa uulizaji wa namna hii na shekhe majibu yake, majibu ya shekhe yana makosa? Yana makosa? Sasa turudi katika uhalisia. Hizi fatawa za mashekhe wanapelekewa maneno, wanapelekewa habari. Tumesikia mashekhe wanatoa fatawa kulingana na vile maswali yanavyokuja, lakini turudi katika ule uhalisia wenyewe. Jema ni lipi kati ya haya mawili? Kuna bwana A na bwana B. Bwana A anafanya jitihada mtu aswali, na yule mtu amekubali, mashallah, anaswali. Kuna bwana B ametokea anafanya jitihada huyu bwana asiswali. Kati ya hawa wawili, bwana A na bwana B, nani anayetenda jema? Bwana A, si ndio? Na bwana B anafanya nini? Kati ya hawa watu wawili, nani anayestahili kuzuiliwa? Nani anafanya munkari kati ya hawa? Bwana B ndiye anayefanya munkari. Wallahi wa billah, niko hapa mbele ya mimbari. Hizi harakati mnazoziona msidhani kwamba zinaishia kwenye mihadhara. Hapa msikiti wa Kiblateni kuna mtu hapa alifanyiwa jitihada teja teja kabisa, watu wamehangaika naye, watu wamehangaika naye, wameteseka naye, katoka kafundishwa namna ya kutia udhu, kaanza kuswali, kafunga viremba, taalimu yupo, kwenye shura yupo, kwenye jaula yupo. Watu walipomuona firkatun najia, ataifa almansura, alghuraba, walipomuona alghuraba, taifa almansura, kundi ambalo mashallah limeongoka, firkatun najia, walipomuona wakamkamata wakamweka chini, wanamwambia wewe unawajua wale? Wale unawafahamu wewe? Wale ni wazushi, ni watu wabaya, haifai kabisa kuwafuata watu kama wale. Yule teja wallahi alianza kidogo kidogo, akawa anavua kilemba, yaani wameanza kumvua kitu kimoja baada ya kimoja, wakamvua kilemba, Akabaki na kofia, akamtoa kofia, wakamtoa kanzu, wakamtoa mpaka ndani ya msikiti. Kipindi kile cha uteja alibahatika kuoa. Mke wake alipokuwa akiyaona mabadiliko akasema, hapana, mimi nilikupenda wewe kwa ajili ya dini. Mke akaomba talaka, akaondoka. Ndugu zangu, yule jamaa wakaendelea, wale walipomuona tayari kashatoka msikitini, hawakuwa tena na habari naye. Taarifa za mwisho kabisa ambazo sisi tulizipata, yule bwana alipitiwa na watu wasiokuwa Waislamu na akaritaji. Huwezi kuhukumu ubaya kwa wivu tu, kwa wivu ya mafanikio. Tena mafanikio yenyewe ni mafanikio ya dini, maendeleo ya dini. Ukirejea katika vitabu vya akida, miongoni unafiki umegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna an-nifaqu al-qawliyu wan-nifaqu al-amali. Kuna an-nifaqu al-amali wan-nifaqu al-i'tiqadi. Kuna unafiki ule wa kimatendo na kuna unafiki wa kiitikadi. Miongoni mwa sifa za mtu mnafiki, tena unafiki wa kiitikadi, ukisikia ni mtu mnafiki wa kiitikadi, maana yake ana ule unafiki ambao unamtoa katika dini kabisa. Miongoni mwa sifa zake ni kuchukia maendeleo ya dini. Yaani ukimwona mtu anachukia watu kuongezeka msikitini, ukiona mtu anachukia watu kusilimu, ukiona mtu anachukia mtu alikuwa teja, sasa ameacha uteja, anasali, anakereketwa na hilo jambo, anaumia. Huyu mtu tuna wasiwasi naye ndani ya kifua chake, ndani ya kifua chake tuna wasiwasi naye sana. Ovu huwezi kulihukumu kwamba hili ni baya eti kwa sababu tu ya wivu uliokuwa nao. Tunataka mtuonyeshe uo ubaya ambao unatendwa ndani ya makundi ya tablighi. Ubaya gani? Kama kumtoa mtu kutoka katika ujahili ni ubaya, kumtoa mtu kutoka ndani ya kutokufanya ibada leo akawa mfanya ibada ni ubaya, basi wema utakuwa ni nini? Wema utakuwa ni kitu gani? Okay, naambia nibaki dakika mbili. Nimalizie kidogo kwa kusema kitu kimoja. Ndugu zangu katika imani, wao wanang'ang'ana kusema tu kwamba tena wanatumiaga lugha zile za jumla jamaa. Mfano hichi kitabu hapa, hii ni Hayatu Sahaba. Hii Hayatu Sahaba ni juzuu ya pili. Humu ndani yake kuna milango 19. Wanasema wenyewe hii mitabu, maana waiti kitabu, hii mitabu hii mitabu imejaa uongo. Uongo mtupu umejaa humu ndani. Jamani, wanasema wasemi? Uongo mtupu umejaa wapi? Humu ndani. Wallahi mimi kwa udhaifu wangu, kwa unyonge wangu na macho yangu haya gorori, mlango wa kwanza mpaka watatu katika milango 19, katika milango 19 ambayo iko ndani, milango mitatu nimefanya mutaba, milango mitatu to. Kuna hadithi ambazo zimetolewa ndani ya Bukhari na Muslim, hadithi 102. Milango mitatu tu hadithi, yani sikwambii au maimamu wengine ambao hadithi zao zimefanywa takhrij, zimefanywa taaliq. Ukisikia taaliki ni ile kwamba kuna kitabu alafu anatokea shekhe anakagua zile hadithi zake, anabainisha kwamba hadithi aliyoitumia shekhe hapa ni dhaifu, munkar, mudallas. Hadithi aliyotumia shekhe ni sahihi, hadithi aliyotumia shekhe pengine ni maudhu. Huyu aliyefanya hiyo kazi ni doktor. Doktori, haya majina tunapeana peana, ila tukipeana sisi tatizo. Doktor, sijui katika maswahaba nani alikuwa anaitwa doktor, Doktori Abu Huraira, Doktori Jabir, doktoru, lakini watu napeana haya majina na hakuna anayeona kwamba hapana, Maulana tu ndio tatizo, yani tatizo liko kwenye Maulana. Jamani, Kwani ustadhi tunaoitana hii imethibiti wapi katika sunna? Ustadhi wapi? Sasa nimalizie kwa kusema jambo moja tu. Wanang'ang'ana kwamba humu bwana kuna mambo ya uzushi. Mambo ya uzushi. Kwanza huu usuli umetoka wapi? Usuli hatujawahi kuona kabisa usuli. Usuli hujawahi kuona. Huwezi kuona katika hali kama hii. Yaani katika hali ulizokuwa nazo hizo huwezi kuona. Hali za majigambo, hali za majivuno, hali za mipasho kama upo kwenye taarabu. Hali za kujiona kuwa wewe ni bora kuliko wengine. Katika hali kama hii huwezi kuona. Elimu ni nuru. Wa nuru llahi la yuta liasi. Nuru ya Allah hawezi akapewa mtu mwenye mazingira kama haya. Huwezi kuona. Mimi nataka nimuulize mtu mmoja tu katika watu hawa, mfano aje atuambie, mimi nimuulize swali moja tu, niambie ngapi nguzo za swala? Kam arkanu sala, ni ngapi nguzo za swala? Atakwambia nguzo za swala 14. Sasa nitafutie hadithi moja ambayo imekusanya nguzo za swala zote 14. Iko wapi? Mwambie nitajie shurutul wudu, sharti za udhu. Anamwambia atakutajia idadi. Mwambie naomba unipe hadithi moja ambayo imekusanya mambo yote katika masharti ya udhu. Hapana, huwezi kukuta kwamba Mtume anazungumza anasema, anawaambia maswahaba, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arkanu salah 14. Hiyo hadithi huwezi kuiona, lakini hizi nguzo zimechomolewa, mustambata, zimechomolewa kutoka kwenye mashiko ya dalili mbalimbali ndani ya kitabu cha Allah, katika hadithi hii, katika hadithi ile, katika hadithi ile, zinakusanywa kwa pamoja. Wanakuja wanawachuoni nakwambia nguzo ziko 14, na kuna wengine wanaambia hapana, sio 14 bwana, 17. Pengine kuna ambazo kaziona zinafanana kazifinya, lakini hakuna dalili ambayo imekusanya nguzo za sala, sharti za sala zote kwa pamoja katika dalili moja. Basi hata hii kazi mabwana ndivyo ilivyo, huwezi kuikuta kwamba eti kuna hadithi moja Mtume anazungumza tu habari ya dawa, habari ya safari, habari ya hapana. Ni mustambata. Hii kazi imechomolewa kutoka katika dalili mbalimbali ndani ya kitabu cha Allah na katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mfano, ndugu zangu, niwaulize kitu kimoja. Hivi ni kweli eti Allah azungumze kisa cha Nabii Nuhu ndani ya Qur'ani, alafu eti sisi tuwe hatuna lolote la kujifunza, ibaki kama story tu Allah anapiga na waja wake? Sura nzima inaitwa sura Nuh. Eti Allah kaamua tu kuzungumza habari za Nuh. Nuh, na inaanzaje? Inna arsalna Nuhan ila qaumi, yani sisi tulimtuma Nuh kaenda kwa watu wake akawaambia mimi nimelingania usiku mchana, yani mwisho basi wakaangamizwa. Yani hivi hivi. Jamani, haya kwa namna kama hii hatuwezi tukafahamu. Lakini Nuhu anasikitika, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni da'awtu qaumi layla wa nahara, Mwenyezi Mungu mimi nimelingania watu wangu usiku na mchana. Unajua maana yake? Laila wa nahara, unajua maana yake? Alikwenda mchana akamkosa, akaambiwa katoka, akaenda usiku. Da'awtu qaumi layla wa nahara. Basi muda wangu umeisha, lakini ndio hivyo tena. Inshallah siku tukipata wasaa tutaendelea inshallah.
Irudiwe, irudiwe.
Lakini tunasema shekhe, ili jambo lifikishe. Huu mchezo unaochezwa, sanaa inayofanywa katika dini, sisi hatuko radhi nayo. Na nilisikia kuna kauli inasema kwamba kama mnataka mjadala uwe wa kielimu, uwe na mipaka, uwe na ulinzi. Na sisi tunasema kweli uwe na ulinzi, kwa sababu haya mambo ambayo yanatendeka yanaamsha hisia za watu.
Hatuwezi kukubali kuona watu wamesimama katika milango ya motoni wanawaita watu, alafu sisi tupo tunakaa kaa nao, tunacheka cheka nao. Kama kweli mnataka kweli mjadala uwe kweli mjadala wa kisawasawa wa kielimu, na sio kielimu peke yake, na ulinzi pia uwepo, kwa sababu sisi tunavyokereketwa na haya mambo, tunavyoumia na haya mambo, wallahi tuko tayari kwa lolote. Sasa hatuhitaji mambo ya kipuzipuzi sana sana, mipasho mipasho kama taarabu. Hii ni dini. Kwa hiyo kama ni dini, basi tuipeleke vile inavyotaka. Maswali utaki hapana. Tunataka kama ni kweli watu wako tayari, wanajiweza, wanajimudu, hivyo walivyosema iwe hivyo. Tahadhari yangu ni kweli, hata vyombo vya usalama viwepo, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Sisi ndio ambao tunaumia na umma, sisi ndio ambao tunateseka na umma, sisi ndio ambao tunasafiri, tunaacha wake zetu, tunaacha kazi zetu, tunaacha miji yetu. Alafu mimi niwaulize nyinyi ndugu zangu vijana, nyinyi ambao leo mmedanganywa, mmedanganyika, hebu kumbukeni kidogo nyie watu nyie, hii tablighi imewatoa wapi? Hebu fumba, fumba macho kidogo tuangalia tablighi hii unaoinani unaoisema vibaya, wewe imekukuta wapi? Jaula imekukuta wapi? Jaula imekukuta wewe ukiwa na kipenzi. Watu wamekuchukua wakakuvesha msuli, wakakuingiza msikitini, wakakufundisha kutia udhu, wakakuswalisha, wakakulea lea kwa ikram. Anasema oh, mnakwenda mnakusanya kusanya machizi mnawatoa. Hao machizi tunawatoa sisi ndio hao waliokaa mbele yako leo. Sasa kama hao wamepona, hawa wameacha machizi wenzao kule nje, nani atakaye kwenda kuwafuata wale zaidi yetu sisi? Tuache mchezo mchezo na dini, alafu msijipe hatimiliki ya dini. Dini sio yenu. Hakuna kutumia dalili za nafari. Wewe ni nani kwani katika dini hii? Wewe ni nani? Hao vichaa unaowasema kwamba kuna vichaa, tunaokota vichaa, tunaokota machizi, tunawapeleka kufanya dawa. Kwanza hujui huko kundini watu wanakwenda kufanya nini, hujui. Huna haki ya kusema lolote kuhusu hii kazi. Hii kazi haifahamiki kwenye vitabu. Walioandika vitabu, 80% ya walioandika vitabu ni watu ambao kama mlivyosikia fatwa hapo, ni watu ambao samina, tumesikia, tumesikia, tumesikia. Sasa mimi niwaambie tu ndugu zangu, nawapa nasaha ya mwisho kabisa, naondoka hapa. Nawaambia mnachokifanya siku yake mtakuja kuona matokeo yake. Kama ni kiwanda, nyinyi bakini maofisini, bakini misikitini, sisi tuacheni twende tukaokote hayo makopo, tuwaletee nyinyi mtengeneze. Nyinyi hamwezi kufanya hivyo. Wallah, nawapa challenge tena, sio kwa ufahari, nawapa challenge sio kwa ufahari. Hebu nionyesheni jamani, mtu mmoja tu, teja mmoja, mlevi mmoja, nchi nzima, mlevi mmoja ambaye hawa ndugu zetu walimfanyia jitihada, wakamlea, wakambembeleza, yani wana haki ya kujivunia naye kwamba huyu bwana, sisi tumefanya jitihada mpaka leo ametoka kwenye ujinga aliyokuwa nao, amekuwa hivi alivyo sasa. Tuonyesheni ni nani? Nyinyi ni watu ambao mnakuja huku kuibaiba tu hawa ndugu zetu, kunyakua nyakua tu. Hatukufaa sisi kuwa maadui. Yaani sisi na nyinyi ni sawa na fisi na simba. Simba yeye ndio mkamataji, fisi anangoja tu mifupa. Sisi ndio tunaopita tunawakamata kamata watu mitaani. Kama ni makopo tunaokota sisi. Tena makopo mengine tunayokota yakiwa na mikojo ndani, tunayamwaga mwaga hivi, tunayatia kundini, tunakuletea hivi. Sisi ni watu wa kutukanwa, sisi ni watu wa kuitwa wapumbavu, sisi ni watu wa kuitwa hatuna akili. Mwenye akili ni wewe. Kwa kumwogopa Allah, hebu fanya sensa hawa vijana uliokaa nao katika markazi yako, kwa kumwogopa Allah, hebu waambie, wakupe historia za maisha yao, wametoka wapi hao?
Si wao tu, mimi nawajua viongozi wakubwa ambao nimemwona mzee wangu hapo, mzee Daudi Biro, ambao wapo katika marakizi hizi wameokotwa na kina mzee Daudi Biro. Jaula imekwenda, wenzake wakakimbia wakamkamata yeye. Wapo.
Yakfi ya habibi.
Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah.
Yakfi ya habibi.
Mwenyezi Mungu atuongoze.
Allahumma amin.
Lakini muda hautoshi, naishia hapa. Tukijaliwa kupata wasa, hili jambo litaendelea biiznillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.